Tunaendelea na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Waheshimiwa Wabunge, swali la Mheshimiwa mbunge wa Tunduma Mpakani, Mheshimiwa
Asante.
Je, serikali inatoa kauli gani kuhusiana na ada ya zimamoto ambayo wanatozwa wafanyabiashara katika halmashauri ya mji wa Tunduma huku kukiwa hakuna jeshi la zimamoto katika eneo hilo? Anayejibu swali hilo ni Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Frank Mwakajoka, mbunge wa Tunduma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ada zinazotozwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kwa mujibu wa sheria namba 14 ya mwaka 2007 ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kanuni za ukaguzi za mwaka 2008 na marekebisho yake ya mwaka 2012 na mwaka 2014. Sheria na kanuni hizi zinamtaka mmiliki wa chombo na usafiri pamoja na usafirishaji, mmiliki wa jengo refu au fupi, chombo cha usafiri na usafirishaji, mfanyabiashara au ofisi ya kulipia tozo za ukaguzi. Tozo hizo zimepangwa kutokana na ukubwa wa jengo na hatari ya moto kwenye eneo husika. Mheshimiwa Spika, katika wilaya ya Momba mkoani Songwe, halmashauri ya Tunduma ina kituo cha jeshi la zimamoto na uokoaji ambacho kipo katika mtaa wa Kilimanjaro na kina askari 10 na gari moja la kuzimia moto. Kwa sasa gari hilo lipo jijini Mbeya kwa ajili ya matengenezo. Wizara kupitia jeshi la zimamoto na uokoaji inafanya jitihada za haraka ili gari hilo litengemae na kurejea kituoni. Hata hivyo, askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji wanaendelea na majukumu yao mengine ya kutoa elimu ya kinga na tahadhari za moto na ukaguzi wa majengo ili kuzuia ajali za moto na majanga mengine.
Mheshimiwa mbunge wa Tunduma, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kabla sijauliza swali la nyongeza, ningependa nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali ya Zambia kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wakiifanya kuhakikisha kwamba wanatuazima gari yao ya zimamoto kwa ajili ya kuzima moto kwenye mji wa Tunduma. Ninasema mwasarifya sana mwe wantu wa Zambia. Mheshimiwa Spika, swali langu la kwanza. Mheshimiwa Spika, najua kabisa kwamba Tunduma iko mpakani mwa Zambia na Tanzania, na shehena kubwa sana ya mizigo inayoshuka kwenye bandari ya Dar es Salaam inapita Tunduma, na Tunduma hatuna gari ya zimamoto. Je, serikali haioni kwamba inahatarisha maisha ya wanatunduma lakini pia na mizigo inayopita kwenye mpaka wa Tunduma? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, Tunduma, wananchi wa Tunduma wanaendelea kutoa ada za zimamoto wakati huduma ya zimamoto kwenye mji wa Tunduma haipo. Hatuoni kama huu ni udhulumaji wa wazi kabisa wa serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa wananchi wa Tunduma kuendelea kutozwa fedha hizi bila kupata huduma ambayo ni muhimu katika maisha yao?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa kunipa fursa ni mjibu ndugu yangu Mwakajoka swali la maswali yake ya nyongeza. Ya kwanza, alivyotoa shukrani hizi nikapatapata mashaka sana, maana yake mipakani kule kuna mwingiliano sana wa uraia, na nilipoona sifa nyingi sana zinaenda Zambia nikataka kujua sana babu zake wako wapi.
Mheshimiwa Waziri, usipate tabu. Hawa jamaa zetu chifu wao yuko huko huko.
Lakini yote kwa yote ni heri niseme tu kwamba yale aliyoyasema Mheshimiwa Mwakajoka, kwa utaratibu wetu tungekuwa hatuna gari kabisa katika eneo husika, ingekuwa ni hatari sana, lakini vitu hivi vya moto huwa vinaharibika, na kama nilivyosema kimeenda matengenezo na baada ya hapo kitarudi. Lakini kuhusu kuwatoza, hii ni kwa mujibu wa sheria na sheria za kodi za nchi yetu. Si kila kodi inaenda kutoa specific huduma kwa mtu aliyechangia kodi hiyo, na tukifanya hivyo tutakuwa tumekosea, kwa sababu kuna maeneo mengine makusanyo ni kidogo. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa wananchi wetu, Waendelee kutoa kodi hizo, na hivi tunavyoongea kwenye bajeti iliyopita tumepitisha bajeti ya magari mengine. Tunategemea kupata magari mengine kwa ajili ya jeshi la zimamoto na uokoaji, na huduma hiyo itasambaa katika maeneo mengi zaidi kama ambavyo tumepanga katika malengo yetu.
Asante sana. La mwisho kwa siku ya leo, Waheshimiwa wabunge, sababu ya muda, litaulizwa na Mheshimiwa Mwantakaje Haji Juma, mbunge wa Bububu. Mheshimiwa Mwantakaje.
Swali linasema, je, ni lini serikali itakipatia gari jingine kituo cha polisi Magharibi A ili kupunguza matumizi ya magari binafsi kwa jeshi la polisi? Na B, je, serikali imejipanga vipi kupunguza uhalifu unaojitokeza mara kwa mara? Waziri Mwigulu Nchemba wa mambo ya ndani ya nchi anajibu swali hilo.
Wa Bububu lenye vipengele A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua tatizo la upungufu wa vitendea kazi katika jeshi la polisi, hususan magari ya doria kote nchini ikiwemo Bububu. Kwa kuzingatia umuhimu wa doria katika kudhibiti masuala ya usalama wa raia, serikali inaendelea kuongeza idadi ya magari na vitendea kazi vinginevyo kadri ya hali ya uchumi inavyoruhusu. Mpango wa jeshi la polisi ni kupeleka gari moja katika wilaya ya Magharibi A mara baada ya kupokea magari mapya katika siku za hivi karibuni. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia jeshi la polisi imeendelea kutekeleza jukumu lake la msingi la ulinzi wa raia pamoja na mali zao ili kuhakikisha wananchi na mali zao wanakuwa katika hali ya usalama. Katika kutekeleza jukumu hilo, ipo mikakati mbalimbali ambayo imetekelezwa ikiwa ni pamoja na kufanya doria na operesheni za mara kwa mara, kutoa elimu kwa jamii ili kuwajengea uwezo wa kutambua matendo yanayoashiria uhalifu na kutoa taarifa polisi kwa lengo la kuchukua hatua kabla ya uharibifu kufanyika.
Mheshimiwa Mwantakaje, swali la mwisho la nyongeza kwa siku ya leo.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini na masuala mawili ya nyongeza. Kwa kuwa fungu la mafuta katika magari hayo linakuwa ni kidogo, je, ni lini serikali itaongeza mafuta hayo? La pili, katika mkoa wangu wa Magharibi inakuwa mafuta yanapokea kwa siku lita 7 au hawapokei kabisa. Je, ni lini serikali itawaongeza mafuta hayo? Asante.
Majibu kwa maswali hayo mazuri kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa Bububu, Mheshimiwa Mwantakaje.
Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kufuatilia kwa ukaribu sana mazingira ya kazi ya askari wetu, na kwa kweli watu wa Bububu hawakukosea, na mimi mwenyewe nilishafika Bububu nikaona hali ya uhitaji wa usalama unavyohitajika. Niseme tu katika semesta ya kwanza, katika muhula wa kwanza, katika mwaka wa fedha uliopita, nusu mwaka ya kwanza ukilinganisha na nusu mwaka ya pili, utaona kwamba bajeti ya mafuta iliongezeka, na katika bajeti tuliyopitisha fedha ambazo tulitenga kwa ajili ya mafuta ziliongezeka, na nashukuru wenzetu wa Wizara ya Fedha wamekuwa wakizitoa fedha hizo ambazo zinaenda kwa ajili ya mafuta ili kuweza kuwezesha vijana wetu waweze kufanya doria kikamilifu. Kwa hiyo jambo hilo litafanyiwa kazi tunapomaliza bajeti ili waweze kupata fedha hizo waweze kufanya doria kikamilifu.